Hatimaye Marekani yaionya Uganda kisa mswada unaopinga mahusiano ya jinsia moja. Nchi ya Marekani imeelezea wasiwasi wake kuhusu mswada uliopinga mahusiano ya kimapenzi ya watu wa jinsia moja uliopitishwa bungeni Uganda siku ya Jumanne wiki hii. Msemaji wa ikulu ya Marekani Karine Jean-Pierre ameutaja mswada huo kama hatua kali zaidi uliochukuliwa kokote duniani dhidi ya jamii ya wapenzi wa jinsia moja, watu waliobadili jinsia na wale wanaoshiriki mapenzi kinyume na maumbile yao, yani LGBTQI. Ameongeza kuwa sheria hiyo itatia dosari hadhi ya nchi ya Uganda duniani. Tuna wasiwasi mkubwa kuhusu kupitishwa mswada huu na bunge la Uganda, na tumeongezea kusema kuwa uhalifu dhidi ya jamii ya LGBTQ, iwapo mswada huu utasainiwa kuwa sheria, utakandamiza haki za binadamu, utatishia hatua zilizopigwa katika vita dhidi ya virusi vya HIV na ukimwi, kuchangia kudorora kwa utalii na uwekezaji nchini Uganda na pia kutishia hadhi ya Uganda kimataifa, alisema Karine Jean-Pierre, msemaji wa ikulu ya Marekani. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Hatimaye Marekani imeeleza wasiwasi wake kuhusu mswada unaopinga mahusiano ya jinsia moja uliopitishwa na bunge la Uganda siku ya Jumanne wiki hii. Na naibu mkuu wa baraza la usalama la Urusi Dmitry Medvedev amesema Urusi imepanga kutengeneza vifaru 1500 kwa mwaka huu kwa ajili ya makabiliano yake na nchi ya Ukraine. Kupitia ukurasa wake wa Telegram, rais huyo wa zamani wa Urusi alisema kiwanda cha kijeshi kinasonga mbele pamoja na kwamba mataifa ya Magharibi yanajaribu kuonyesha taifa hilo linaishiwa mizinga, vifaru pamoja na makombora. Hivi karibuni Medvedev amesema pia anahusika na sekta ya uzalishaji wa silaha katika baraza la usalama, akizungumzia juu ya kujenga kuviboresha idadi kubwa ya vifaru wakati akitembelea kiwanda kimoja nchini humo ambacho kina uwezo wa kutengeneza vifaru 15,000. Hata hivyo, wataalamu wanaonyesha mashaka kama Urusi inaweza kuwa na uwezo wa kuzalisha kiwango hicho cha vifaru 15,000 kwa mwaka huu. Taarifa kutoka huko nchini Urusi. Hatimaye naibu mkuu wa baraza la usalama la Urusi Dmitry Medvedev amesema Urusi imepanga kutengeneza vifaru 15,000 kwa mwaka huu kwa ajili ya makabiliano yake na Ukraine. Kupitia ukurasa wake wa Telegram, rais huyo wa zamani wa Urusi amesema kiwanda cha kijeshi kinasonga mbele pamoja na kwamba mataifa ya Magharibi yanajaribu kuonyesha taifa hilo linaishiwa mizinga, vifaru pamoja na makombora. Na rais mteule wa Nigeria Bola Tinubu amesafiri hadi Ufaransa kupumzika na kupanga mpango wa mpito kabla kuapishwa kwake tarehe 29 Mei mwaka 2023. Tunde Lama, msemaji wa Bwana Tinubu, katika taarifa yake Jumatano alisema rais mteule ameondoka nchini siku ya Jumanne. Kulingana na Bwana Lama, rais mteule baada ya taazimisha hija nchini Saudi Arabia. Rais mteule aliamua kupumzika baada ya kampeni na msimu wa uchaguzi kwenye shughuli nyingi, kupumzika Paris na London, kujiandaa kwenda Saudi Arabia kwa ajili ya umma, hija ndogo na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aliongeza kusema kuwa Bwana Bola Tinubu anatarajiwa kurejea nchini Nigeria hivi karibuni. Safari za mara kwa mara za rais mteule ng'ambo zinaendelea kuzusha uvumi kuhusu afya yake. Alifanya safari kadhaa ambazo hazijatangazwa kwa hadi kule Uingereza kabla ya kampeni kuanza mnamo mwaka 2022. Pia anakabiliwa na vita ya kisheria kuhusu ushindi wake katika uchaguzi wa rais wa mwezi uliopita. Ni taarifa kutoka huko nchini Nigeria. Hatimaye rais mteule wa Nigeria Bola Tinubu amesafiri hadi Ufaransa kupumzika na kupanga mpango wa mpito kabla kuapishwa kwake tarehe 29 Mei mwaka 2023.